Maziko ya aliyekuwa naibu gavana kaunti ya Kericho Susan Kikwai yamefanyika hii leo ikiwa ni chini ya saa 72 baada ya kuaga dunia ili kuafikia kanuni za kuendesha mazishi zilizowekwa na serikali. Mwili wa mwenda zake ulisafirishwa kutoka hifadhi ya maiti ya hospitali ya Siloam hadi kwenye makazi yake huko Tugunon, Kipkelion Mashariki, huku taratibu zote za kuzuia msambao wa korona kwa mujibu wa Wizara ya Afya zikizingatiwa. Jamaa, marafiki na wafanyikazi wa kaunti ya Kericho waliohudhuria mazishi hayo walimiminia sifa na kumtaja mwenda zake kama mpenda watu na aliyejitolea katika wajibu wake.
Been more than a mentor and a confidant. So we are deeply saddened by her demise.
Huyu ambaye amelala hapa amekuwa mwenzetu ambaye tumempenda, tumemwenzi kwa sababu ya busara wake.
Kikwai alichaguliwa pamoja na Gavana Paul Chepkwony mwaka 2013 wakiwa katika awamu yao ya pili madarakani.
This great lady left a very big position in national government to come and serve as the deputy governor for Kericho. She was dedicated in ensuring that this county moves forward.
Mwenda zake aliaga dunia siku ya Jumamosi baada ya kuugua homa ya korona kwa siku kadhaa katika hospitali ya Siloam, kaunti ya Kericho. Haya yanajiri huku mkurugenzi wa chama cha Jubilee James Waweru akiripotiwa kuaga dunia mapema leo. Kulingana na katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju, Waweru alifariki baada ya kuanguka ghafla nyumbani kwake, huku kiini kamili cha kifo chake kikiwa bado hakijabainika.
Details of what may have happened may best be described by the family, but the little I know is that he fell ill this morning. He collapsed and was taken to hospital, but he passed on even before being attended to by the hospital.
Nixon Kisaka, K24, saa 1.